Kufanya hafui. Lakini ana mchwa sabuni siku mbili umeisha. Kumbe anafika bubble si vibration si vibrate si kule bafuni, nikaona huyu mwanangu kashakuwa mkubwa, nimtafutie mke. Nimemuuliza mwanangu vipi? Anasema nataka mke. Mtake msitake, fanya ufanyavyo. Mwanangu lazima muoe mwanao. Ndugu zangu kwanza mambo vipi? Au sio? Hata mimi naona leo kamvua kamenyesha nyesha la duniani. Sasa ndugu zangu, nyinyi kama ndugu zangu na kutwa tuko kijiweni, tunawaza maisha yetu.
Ndio. Sawa sawa.
Huyu kijana mwenzenu kama mnavyomuona kashakuwa mtu mzima sasa hivi.
Ndio.
Unaona na midevu hiyo bululu utafikiri midevu ya muhindi. Inabidi nimtafutie mchumba awe na mume wake, na mume awe na mke wake.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo kama kuna sehemu yoyote mmeweza kumuona kibinti kizurizuri hivi, basi no problemu.
Labda za K. Serious au ndio mada za vijiweni unatuletea?
Hiyo I'm telling you very serious my friend.
Angalia kwanza mwanao hali yake. Usifikirie kuoa tu. Kaa angalia mwanao hali yake. Anaweza kamili mwanamke huyo ndani?
Si dume hili.
Sawa dume, ana akili timamu unavyomuona hapo.
Akili anayo sasa, ameparalyze tu, anazo akili. Huyo.
Mwanamke gani anamkubali kwanza mwanao? Mwanamke gani anamkubali kwa jinsi unavyomuona?
Wewe mwanangu handsome boy inategemea.
Mudi usikae kimya bwana. Huyu mzee ana mada gani maskani hapa?
Kwa hali hiyo aliyokuwa nayo mwanao, sijui kama kutakuwa na mwanamke wa kumkubali huyo mwanao. Wewe cha kukifanya, cha kukaa, cha kuangalia, unamsaidiaje mwanao?
Aweze kurudi katika hali yake mwanao. Awe kama zamani afu ndio uangalie mambo ya kuoa. Sio kwa hiyo hali aliyokuwa nayo.
Kwa hiyo sasa wewe ndio hiyo. Ndio nimpeleke kwa mtaalamu akipona ndio nimtafutie demu. Ye bebe nangu si atazeeka huyu. Ye. Sasa kwa taarifa yako mimi natumia ile utemi wa zamani ule.
Ama tumeutemi hapo sawa.
Naenda nyumba hadi nyumba nikimkuta demu mzuri namuozesha mwanangu.
Hapo sikupingi.
Habari ndio hiyo, hanaambii mtu kitu.
Sasa mzee, nimefikiria hapo jambo moja.
Ndio.
Kuna binti anakaa hapa mtaa kati hapo.
Ndio.
Huyu nesi anamfaa.
Au sio? Kwa hiyo mzuri mzuri.
Yupo fresh.
Aha, mtaa kati. Naenda kutumia ule utemi wangu, sawa? Hataki asitaki lazima mwanangu aoe. Let's go to Jakeruru. Twende mwana wane.
Sasa mzee, usitumie utemi.
Ndio.
Mama tumie utemi.
Sasa mwanangu bila kutumia utemi mwanangu atamtaka nani? Yes, itabidi amalize sabuni tu, atamaliza sabuni zangu kule. Wewe vipi wewe? Yeah, bebe nangu tuchake lulu twende zetu, twende.
Sawa.
Si unapajua?
Naomba fahamu vizuri.
Vipi? Kama upajui nende mwenyewe. Yuko vizuri?
Mzee, angalia sasa kwenye kujiponza.
Nini? Nikuponze vipi wewe, twende zetu bwana, nikuponze vipi? Serikali iko hapa, twende, nimeiweka kwenye kiganja changu.
Ah, sawa sawa, ndio kama hivyo.
Twende. Oya, wanangu, haina shida.
Bani, moto tulipepo hapa.
Acha mimi nikatumia hela duniani. Wapi sasa? Wapi? Huku huku.
Huku.
Huku. Bebe nangu, mwanangu umepata mchumba sawa? Unataka nini?
Mke
Unataka mke au nini?
au demu.
Yeah, ila kwa kweli tujake lulu mwana wane. Yaani lazima mwanangu apate mke. Yaani nitalinda mbambamba mpaka apate mke mwanangu. Umeelewa vizuri bwana mdogo? Wewe, hebu njoo kwanza. Sasa mbona unaenda haraka haraka? Mimi ndio mtemi wa kijiji hiki, sawa? Yaani huyo mama atake asitake lazima mwanangu aoe. Umeelewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa.
Tumeshakaribia kufika kama bado?
Tumekaribia kufika hapo, karibu tu hapo.
Okay, let's go tuchake lulu.
Sasa mzee, Unanichaje sasa?
Nini tena? Nini?
Unanichaje sasa?
Nakuacha na talaka tatu. Tusijuane.
Ah?
Ndio maana yake unanichachachaje ndo swali gani? Na ongea herufi kubwa. Nakuacha chachaje? Nakuacha na talaka tatu. Nikuachaje vipi?
Nipe tala soda basi.
Na soda kwa kunionyesha hapo sehemu.
Ah.
Wewe mtoto umerogwa eh.
Mzee. Ah.
Usiniletee umbambamba. Kama unanipeleka nipeleke, kama vipi lekanaga na nene ye.
Basi basi. Usitumie uteo mzee.
Bebe nangu, nakutula tujake lulu.
Twende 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 twende.
Ye. Twende mwanangu utapata mchumba sawa? Na nini mwanangu?
Nataka mke au demu.
Au nini? Tujage lulu. Umepata tujage lulu, umepata mchumba mwanangu.
Baba.
Mimi ndo mtemi kijijini. Kwa hali yako kupata mchumba ni ngumu. Lakini natumia utemi wangu lazima upate mchumba. Yaani mwanangu, lazima unataka mke.
Mke.
Umepata tu mwanangu. Wewe bwana hatujafika tu bado.
Kama ushafika.
Maeneo gani?
Hapo ukikunja tu hapo. Kuna viatu mlangoni hapo.
Ule mlango uko wazi pale.
Uko wazi hapo. Kuna ndio pale pale binti mweupe.
Ndo pale mwanamke yuko pale. Ehe.
Ana doa, ana nini?
Wacha we.
Yaani hivyo fresh.
Haina shida.
Hana matatizo yoyote.
Basi haina shida mwana wane. Basi mwanangu twende tukajaribishe maisha. Sio tukajaribishe. Wataki usitaki utaoa watu.
Bebe nangu.
Sasa mzee wangu unanyachaje sasa?
Ndiyo baba. Nimekwambia talaka tatu na usinitafute. Wewe mweo ni yeye vipi?
Haya bwana mzee, safari njema.
Bebe tujage leo. Kweli. Nyumba hii. Wewe wenyewe. Wenye nyumba. Pita tu mwanangu, sivue viatu, pita tu. Pita tu mwana wangu.
Nakuja.
Okay. Wenyewe.
Oh, nakuja.
Wenye nyumba.
Nakuja.
Okay.
Hey.
Jamani wewe.
Vipi tena?
Karibu, eti karibu. Mama, habari za saizi?
Salama kwema.
Okay, wewe ndo bi cheupe.
Ndio mimi.
Sasa ni hivi, nasikia una mtoto humu ndani.
Yupo kama mimi tu mweupe.
Okay, yupo.
Mweupe mweupe kama mimi.
Hebu tumtathmini, hebu tuone mwite kwanza nimtathmini. Hebu mwite kwanza.
Dati, njoo mwanangu.
Dayati.
Dati.
Ah, Dati.
Njoo mama.
Hebu njoo kwanza. Kwa hiyo diet. Kwa kweli anafanya diet.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo. Ehe. Mama kweli umezaa. Kama nilivyozaa mimi mtoto wangu Handsome Boy. Ndio.
Badati kuna wageni.
Babake na yupo? Bora tuyazungumze tuyamalize.
Badati, kuna wageni mume wangu.
Kuna wageni.
Kweli babake Dati. Kweli.
Heshima yako mzee.
Marahaba kweli. Bwana mkubwa. Samahani lakini. Na mama samahani.
Bila samani.
Huyu ni mwanangu Handsome Boy. Sawa? Kama ni Handsome Boy, eti unataka nini vile mwanangu?
Nataka mke.
Ehe, anataka mke, anataka kuoa. Sasa tukaelekezwa na kijana mmoja kwamba hapa kuna mtoto mzuri mzuri ambaye ndio huyu Dati. Kwa hiyo mwanangu sasa mpeni mchumba naye apate raha duniani. Ananimalizia sabuni huyu mtoto jamani. Kila nikinunua sabuni. Mtu sabuni siku mbili umeisha. Kumbe anapiga vibration, vibrate si kule bafuni nikaona huyu mwanangu kashakuwa mkubwa, nimtafutie mke. Nimemuuliza mwanangu vipi? Anasema nataka mke. Ndo nataka mke, kaona chuma hii, kakiona chuma. Kakiona chuma.
Kwa hiyo ushamaliza maneno yako hapo.
Ndio nimeshamaliza, kama ikiwezekana basi mpe mwanangu mke huyo akamwagilie moyo. Yeah.
Eti mpe huyo mwanamke akamwagilie moyo. Hicho kikatuni chako nije kije kumuoa mwanangu mimi.
Katoni huyu. Huyu bonge la Handsome Boy huyu.
Ona mwana mtoto huyo.
Kumbe nani?
Sikikatuni iko.
Na sio mtoto, mtu mzima anataka kuoa, ana utoto gani huyu? Mtu mzima huyu.
Wewe mzee umetumwa.
Na nani?
So bure huyo mume wangu.
Nakuuliza umetumwa?
Jamani, kutumwa huko kuomba mtoto nani mwanangu aoe hapa nimetumwa na nani? Tumejituma sisi wenyewe. Wewe jamani, mpeni mke mwanangu anapata shida na ananimalizia sabuni mebafuni huyu mwanangu.
Ina maana nyumba zote hizo hujaziona mpaka umekuja kwangu.
Nashangaa Badati, huyu mzee vipi?
Mzee tafadhali tusije tukagawana majengo ya serikali.
Wewe, mtaki msitaki mwanangu atoa dadi.
Ah, wewe samahani mzee.
Hebu mwache mwanangu.
Samahani, umesikia eh?
Thamani hiyo vipi? Mtaki msitaki, fanya ufanyavyo. Mwanangu lazima muoe mwanao. Unajua vizuri eh? Unajua vizuri mimi nani? Sasa kwa taarifa yako mimi ndo mtemi wa kizamani. Ukileta ujinga ujinga na kubeba begani, unaondoka na mimi. Habari ndo hiyo. Ye, bebe nangu. Wewe utaolewa na mwanangu, usitake usitake. Mwanangu, hebu mchomo. Mchomo kwanza. Mchomo, unataka nini mwanangu?
Nataka mke. Baba, mke.
Mwanangu ulijali, umemchomo tu kaanguka chini.
Wewe mzee, mshaniulia mwanangu.
Baba.
Umekuja na kikatuni chako, umeshaniulia mwanangu.
Nani kaua? Nimeua kafa kimapenzi.